Alexander TV for professional update.
Taarifa zilizopo za Rizkan kwenda Mambel, I mean Mamtoni US, hizo taarifa zikoje?
Yeah, zipo bro.
Okay.
Ah, sema umeniingiza tu kwenye mudi nyingine kwa sababu yani nikipata hizo taarifa hizo na nakuja naangalia familia na iachaje, timu yangu na iachaje.
Yeah.
Ah, ya ipo bro.
Hivyo tu.
Yeah.
Ikoje?
Yaani kwamba kama kawaida nilitoka basi Alhamisi ndo nachomoka.
Alhamisi anachomoka.
Yeah.
Ndio.
Okay. Labda baada ya Rizkan tutarajie mwingine nani kuja kuingia pale Grand Music?
Bana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga Ingo Hospital Eshikyo Jali Mlwachi kopa kopa mama talipa bunyomo mtapelo wa mapenzi sawa. Ko bwana, mimi sinaga shobo ya namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo, hatagagi shobo. So tusikose kuchane, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Yes, habari, mambo vipi mpenzi mtazamaji Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambek A4G. Leo kwenye exclusive interview, leo niko na vijana toka Grand Music Bisoshi. Leo niko na CEO pamoja na Mr. Nobel Trending Boy, au sio bana?
Yeah.
Niko na Rizkan kwenye exclusive interview. Oi, inakuaje?
Niko poa.
Uko poa?
Yes.
Mshe vipi?
Kama kawa.
Kinyamwezi sana.
Allah.
Allah, nakuona inakuaje?
Allah.
Poa.
Mshe vipi?
Fresh tu.
Nakuona umepoa.
Nipo, nimepoa kweli.
Vipi? Mama na mtoto anaendeleaje?
Wako fresh sana.
Wako poa kabisa. God na bless. Okay? Kwanza tuende kwenye makazi ya Grand Music. Sasa hivi Grand Music imepoa sana kulikoni?
Ga Music haijapoa.
Yeah.
Haijapoa. Unajua sina ile tabia ya kutoa wimbo kila siku.
Ila
Sasa washabiki wanapendaga wale mtu ambaye anatoa nyimbo kila siku. Ni wa kwanza kuchoka mtu, alafu ni wa kwanza kupenda uwe, yani uwe unaonekana kila siku, ile inakuwa ni vibaya kwa mtu. Kwa mimi na wimbo hapa nafikiria hujafikisha hata wiki mbili haujakuwa nazo. Nafikiri ni siku 11 kama siku 13 sikosei. Sasa nipo. Nipo.
Bado upo.
Nipo.
Kwa hautaki kuwachosha mashabiki.
Sitaki kuwachosha bana. Sitaki kuwa kama Aslay. Si Aslay alikuja kujikuta baba atafanya kingine nini, watu washachoka.
Yeah.
Kwa sababu ya kila siku.
Kila siku. Au sio? Nakubali sana hii. Yeah, Trending Boy inakuwaje?
Mwanangu niko poa.
Uko poa? Kinyamwezi fulani.
Sana bro.
Koti fulani ya LV.
Nairobi uelewa Nyamwezi tunaelewa.
Nimekielewa hicho kikoti.
Haya, leta hela mimi.
Shingapi?
200,000.
Toka. 200,000. Nakubali sana wanangu.
Yaani unauliza 200,000 bei yake au 200,000 unakitaka. Mimi kama nataka ukinunue, kama unataka kununua wewe nipe hiyo 200 tunaishi nayo.
Au sio?
Wauni sana.
Nakubali sana. Okay? Uliahidi kuwa Jumamosi utatoa video ya Uko Wapi, lakini tunaona mpaka hivi bado unazidi kusuasua na kuomba msamaha kwenye mitandao ya kijamii, I mean status WhatsApp. Kulikoni?
Cha kwanza niliomba radhi kweli kwa sababu ilikuwa inatakiwa Jumamosi ambayo ni kesho niachie video huko wapi, lakini kuna mambo ambayo kidogo yaliingiliana.
Yeah.
Hayo ndo mambo ambayo yalinifanya kwamba nisitoe hiyo video, lakini kwa sababu niliahidi hamtokaa kinyonge, shabiki zangu hawatakaa kinyonge kutokana kwamba na video imeahirishwa.
Yeah.
Nitaachia wimbo nyingine ambayo ni ya kawaida na ni nyimbo kubwa tu ambayo ni nyimbo ipo tayari na video, ina maana kwamba itatoka video. That's why nataka ni wa surprise mashabiki zangu katika hiyo video, lakini video ambayo nilikuwa naisubiri zaidi ya uko wapi inawezekana ikatoka next week Mungu akisaidia, lakini sio hii ambayo tunaenda hapa Jumamosi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Vipi shemeji anasemaje?
Shemeji gani?
Shemeji
Shemeji yuko poa brother.
yuko poa.
Yeah.
Kwa sasa hivi ni wangapi?
Mimi na mwanamke mmoja tu.
Mwanamke mmoja. Sifa Hussein.
Yeah.
Au sio?
Bro, mimi na mwanamke mmoja.
Sina mwanamke mmoja Sifa Hussein.
Sifa Hussein. Sifa ya. Yeah.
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 Vipi Chamideko Oji wa Kani ni wa nani wale?
Ni wakani.
Wakani.
Yeah.
Wakani.
Yeah.
Sawa, wasemaje una mke mmoja?
Ah. Kwani mlivyomuuliza yeye alisema kwamba yeye ni Chamideko wa nani?
Wakani.
Sasa si ni wakani?
Wa Trending Boy.
Mimi ni Rizken, sio Kani, mimi ni Rizken.
Rizken.
Yeah.
Yeah, Chamideko Oji wa Rizken ndo alisema kwa urefu, lakini akaona ili iwe sawa, iwe imeki Akaweka pale kani tu.
Yeah, yule mke wangu.
Mke wako mwingine.
Yeah.
Unafunguka kutoka moyoni.
Yeah, kutoka moyoni mke wangu yule.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah, unyama, yeah.
So mbona kama ulikuwa kama unaficha ficha hivi?
Ah, nyie si mnatakaga mtu awajibu kila ambacho mnajisikia kujibu. Ule mke wangu ili urizike, usiulize maswali mengi, yule pale mke wangu.
So unasema ili kuniridhisha mimi au unasema ili kumridhisha mpenzi wako huko?
Yaani kukuridhisha wewe hapo.
Mimi? Aka au
Mimi nafikiri mpaka hapo una swali nyingine. Tuendelee.
ya maswala yako sagi. So mlianza mahusiano yenu toka lini?
Ah, yeah, sema bado nilikuwa bado na miaka 3 hivi.
Miaka 3. Na Chamideko. Mlikutana kwenye mazingira gani?
La, mwanangu kwenye mashimbola yale ya zamani zamani, ni utotoni miaka 3, miaka 4 bado wadogo sana.
Bado wadogo. Unyama mwingi sana.
Yeah.
Nakubali sana.
Sana brother sana.
Unyama.
Yeah.
Vipi shemeji yako anasemaje?
Nani?
Shemeji yako?
Shemeji yangu?
Mke wa Rizkani.
Yuko poa, yuko poa.
Nani huyo?
Nani?
Wewe unamjua nani?
Nani?
Wewe unamjua nani?
Sifa Huseni.
Sifa sasa.
Ndio.
Chamideko.
Chamideko mimi nawajua wale ambao wanagombanaga mtandaoni tu ndo nawajua, na siwajui kama mashemeji zangu, nawajua kama wagombanaji wa mtandaoni kwa sababu ya mtu fulani.
Chamideko.
Sijui kama ni Chamideko.
Ndio gombanaji wa mitandao.
Mimi naonaga kuna watu wao wanatukana, sijui kijeba, sijui wewe nini, sijui nini na nini. Wale ni watu ambao wanatafuta kiki zao kwa sababu ya mtu fulani. Lakini mimi sijui kama kuna ushemeji pale, sijui.
Haujui? Una uhakika?
Labda aseme, lakini labda aseme mwenyewe, lakini mimi sijui.
Ati anasema hana uhakika.
Ah, mimi nishakwambia yule Chamideko mke wangu, Sifa Hussein mke wangu.
Au si? Kama utani fulani hivi mke wangu, alafu unachekelea.
Aya. Ah, nikaze sura.
Oa.
Wae pale. Sifa Hussein mke wangu, Chamideko mke wangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hivi Sifa Hussein anatambua kuwa uko na kimahusiano na Chamideko?
Sasa si mliandika, mimi nafikia posti yenu hapa ambao mliposti kuhusu Riziki, kuhusu huyo Chamideko, mliandika pale mke wa Rizkani akafanya hivi. Na yeye pia aliona kwa anajua yule pale ni mke wangu, si mliandika mke wa Rizkani.
Au si? Alichukuliaje au alipokeaje?
Hakuchukulia maanani maana anajua ni mwanamke. Kwa inawezekana akapata bibi mkubwa au bibi mdogo, yote inawezekana.
Yaani mwanamke.
Kwa vile mlivyoandika mke wa Rizkani, akachukulia vile vile mke wa Rizkani.
Unyama mwingi. Au si?
Yeah.
Ushamfanyia mtoto wa watu ndivyo sivyo?
Mtoto wa watu nani?
Si mtoto wa watu.
Nani?
Unamjua nani?
Sifa au Chamideko?
Sifa.
Ah, kumbe Sifa.
Yeah.
Ah, Sifa sijamfanyia.
Sasa inakuwaje unasema ulitoka naye sijui miaka 3 then anakuja kufahamu kupitia caption?
Ah, yani ina maana kwamba yule Chamideko ina maana kwamba kipindi ningali katoto hivi miaka miwili, miaka miwili mitatu hivi ndio tukapendanaga mpaka leo.
Nakubali sana hiyo.
Yes.
Au sio?
Yeye mnyama mwanangu.
Mimi na Rizkani utani ni mwingi, au sio bana? Kama kawaida mimi ni Chamos Kambe aka I4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Mr Training Boy pamoja na KD Mnyama, au sio bana? Leo ni film story, okay? Taarifa zilizopo za Rizkani kwenda Mambel, I mean Mamtoni US, hizo taarifa zikoje?
Yeah, zipo bro.
Okay?
Ah, sasa umeniingiza tu kwenye mudi nyingine kwa sababu yani nikipata hizo taarifa hizo na nakuja naangalia familia na iachaje, timu yangu na iachaje.
Yeah.
Ah, ya ipo bro.
Hivyo tu.
Yeah.
Ikoje?
Yaani kwamba kama kawaida nilitoka basi Alhamisi ndo nachomoka.
Alhamisi nachomoka.
Yeah.
Okay? Labda unahisi Grand Music utiacha kwenye hali gani?
Lazima masikitiko, majonzi yakosagi, lazima yawepo, lakini na imani watapambana, watahaso. Timu yangu naikubali, akagi kinyonge, japokuwa kidogo hazitokosa zile ambazo ni pengo, kwa sababu unajua mimi ni muongeaji sana, afu wao ni wapole, so watu wa kuongeongea sana kwenye media.
Yeah.
Kwa kidogo kuna kule kunimisi pale itakuwepo, lakini mimi na imani kuna wasanii wengi ambao wapo ambao mjawahi kuwaona hata siku moja kwenye media, ambao washasainiwaga Grand Music muda, so mtawaona wapo na kazi itaendelea kuwepo. Kikubwa tu mtusapoti na kazi itaendelea, maana mimi pia hata nikienda wapi Grand Music ipo kwenye damu yangu.
Au sio?
Kwa ipo itaendelea. So yeah.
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 Labda utarajia Rizkani kwenda Mamtoni ndo sababu ya Rizkani kuacha muziki.
Ah bro, mimi muziki ni yani nimeuanza muziki Yaani nimeanza kucheza mziki mimi, kufanya mziki sijaigi hata kumiliki hata simu bro. Yaani mimi mziki ni damu yangu.
Yeah.
Amini kwamba palikopo hapajawa hata na media yoyote. Lakini nashukuru Mungu mpaka leo media zipo na mziki sasa hivi unaendelea kuwa na kasi kubwa. Naendelea kufanya mziki. So amini mziki ni damu yangu. Siwezi kuacha mziki kisa nimebadili mazingira. Mimi nafikiri dunia ni moja. Sio la kubadili mazingira, umetoka hapa umeenda sehemu nyingine, lakini mziki siwezi kuacha.
Au sio?
Ni damu yangu bro. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tutarajia Reezy Khan kwenda Marekani, akitokea kipaji fulani kinahitajika kusapotia, unaweza ukafanya hivyo.
Sana lazima ni support.
Kuwa kama sponsor.
Hakuwa kama sponsor pana. Mimi siwezi kuwa kama sponsor. Yaani nikitaka kusupport nitakuwa na support tu ambao ni timu yangu kama Grand Music, kwa sababu mimi pia nikifika huko ni msanii.
Yeah.
Mimi siendi kama boss bro, wala kama supporters, kama sponsor. Mimi naenda kama msanii ambao nikipata ile chance ya kusimamia kama kuna chochote kinahitajika kwa familia yangu kama Grand Music nitakuwa nazingatia.
Yeah.
Lakini sio kwamba eti nimsimamie msanii ambaye yuko tofauti na Grand Music nianze kumfanya hivi kama mimi boss, anaona siwezi kufanya hivyo.
Haifanya hivyo.
Yeah.
Kwa nini?
Siwezi kufanya kwa sababu mimi pia kama ni msanii lazima kuna vitu nitakuwa nahitajika mimi mwenyewe nivipate, nivifanye ili pia nifike sehemu fulani. Kwa sababu mimi na imani hata kama nimefika Marekani, ndoto yangu bado. Mimi ndoto yangu sio kufika Marekani kwamba ndo niseme kwamba nimemaliza. Mimi ndoto yangu ni kwamba nataka dunia ijue kwamba mimi nina kitu gani, kitu gani kiko ndani yangu, yani nina kipaji kiasi gani, naweza kiasi gani.
Yeah.
Hiyo ndo ndoto yangu brother.
Au sio?
Yeah.
Yeah, tunaamini wasanii wengi wakienda US, I mean Marekani, wanakwenda kule kukaa kimya. So kwa Reezy Khan itakuwaje?
Mimi siwezi kujua kwa sababu sina imani kwamba kuna wasanii wanafika kule na kukaa kimya. Sema ni kwamba unajua unapokuwa unaenda sehemu ambako wewe hujui. Unajua mimi sijui kufika Marekani bro. Ndio the first time naenda Marekani na naenda kuishi Marekani. Kwa hiyo siwezi kujua mwanangu, yaliyopo kule ni mengi sana. Kule watu wanakutana na majukumu mengi, kazi nyingi, ubize mwingi, afu unakuja kuangalia studio kule. Ni mtihani bro kuingia kwenye studio ya mzungu, ni kazi, pesa ndefu.
Yeah.
Pia kupata directors kule ni kazi pia kubwa. So tuseme tu kwamba ni swala la kujipanga tu.
Yeah.
Mimi naamini pia lazima nitakaa kimya kwa sababu nitafika mazingira ambayo hayapo, lakini after ukimya amini kazi itakuja kuwa kubwa kwa sababu nitakuwa nimezoea mazingira, nimeshajipanga, nimejiseti na producers na directors, tayari kazi ipo. Maokoto hakika lazima nitakuwa nimefanya kitu kikubwa. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay. Baada ya Reezy Khan kwenda US, I mean Mamtoni huko, sinaelewa tena. Unahisi mtakuwa na pengo gani nyinyi kama Grand Music?
Pengo ipo kwa sababu yeye atakuwa ashatoka.
Yeah.
Na ile simu yake itakuwa ipo bure. Ni lazima tu pengo iwepo kwa sababu inawezekana haipo tena.
Hayupo tena. Yeah. Unahisi ni nani anaweza kuziba pengo ya Reezy Khan?
Kuhisi mimi sijui, kila mtu ana talenti yake, yani kila mtu ameumbwa kivyake. Najua kwenye kundi tuko watu watatu, mimi na KNP tunaimba rap, lakini ukiangalia kwa uimbaji tuko tofauti kidogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza akaja mtu mwingine ambaye anamfanana yeye, anaimba kama yeye, lakini anaweza akawa amelingana vile vile tabia kila kitu nini, kwa hiyo kutakuwa kuna utofauti.
Yeah.
Anaweza kaziba pengo kwa kiasi kikubwa, lakini sio kama vile alivyokuwa mwenzake.
Yeah. Nakubali sana.
Ndio.
Okay. Labda baada ya Reezy Khan tutarajie mwingine nani kuja kuingia pale Grand Music?
Mwingine mtamuona tu kwa sababu Reezy Khan hivi ametoka. Yaani mtamuona muda sio mrefu, lakini kwa sasa hajawa public.
Soon. Office. Yeah. Kabisa yani. Okay. Labda ungependa kuambia mashabiki kuhusiana na safari yako na unaenda utafikia state gani?
Mashabiki zangu ni kwamba sometimes wanasemaga it's pain, inaumiza eh? But no way. Ni kwamba tu tuendelee kusapotiana kwa sababu mi ni msanii ambao ninaenda kule na pia ninapofika kule naenda pia kuendeleza kazi yangu ya sanaa ya muziki. So pia nitakuwa nahitaji sana support yenu. Pia shabiki wa Grand Music pia msichoke, kwa sababu muangalie tu kwamba kabla sijafika mi Grand Music ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Grand Music ni taifa, ni timu, haiwezi kufa. So tuendelee kufuatilia, kusupport tu. Na pia niwaambie kwamba leo ambao ni Ijumaa, I mean mida kama saa 3 hivi za usiku au saa 4 naweza nikaachia video yangu mpya ambayo ni nzuri kubwa na mimi nitavutia wengi wa hapa na waliopo nje.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho naweza nikashare na nyinyi. So state ambayo nafikia ni California, pale Los Angeles.
Los Angeles.
Los Angeles, California ndo nakufikia mimi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hongera sana. Okay, labda kuna lolote la kushare na mashabiki.
La kushare na mashabiki, nitashare nao nini jamani? Ni hivyo tu kuambia kwamba wazidi kutusupport, Grand Music tuko kwa ajili yao.
Ya ametoka huyu lakini anakuja mwingine kama huyu mwenye uwezo kama huu huu. Kwa wasiwe na wasiwasi, kazi zipo tu kawaida.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Okay, Mr. Trending Boy, neno la mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda tena sana, afu nawategemea sana.
Au sio? Nakubali sana.
Yaani wao ndo nguvu yangu, wao ndo Rizkani, wao ndo Trending Boy, wao ndo Grand Music.
Yeah.
I love you guys.
Yeah.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Kwenye exclusive interview nilikuwa na miamba wawili. Nilikuwa na Reezy Khan pamoja na KD Mnyama, au sio bana? Leo ilikuwa ni full story na vijana toka Grand Music Bisoshi, au sio bana? Behind camera niko na mwanangu Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.